Sasa angalia hii, yaani mtu ambaye alikuwa ni mwanajeshi na mwanajeshi komando, lakini anakuja kufukuzwa kwenye kazi yake ya ulinzi na ilikuwa ni siku yake ya kwanza. Sasa unataka kujua nini kilimpata? Basi kaa hapa, angalia ili movie, lakini usisahau kusubscribe. Filamu yetu inaanzia nchini Iraq au kwa kizungu unaweza ukaita Iraq, ambako ilikuwa ni vita vita kwelikweli. Inaonekana wanajeshi wa Al-Qaeda wamewakamata baadhi ya wanajeshi wa Kimarekani. Sasa kulikuwepo kuna mwanajeshi mmoja anaitwa Bwana John Triton, na hii nafasi imechezwa na John Cena. Alikuwa yuko kwa mbali, yeye anaangalia kinachoendelea pale. Sasa viongozi wake wakamwambia subiri kwanza, subiri backup, usiende mwenyewe. Lakini Bwana John alivyoona kwamba wanajeshi wenzie wanaenda kuuliwa, akasema kudadadeki, kama mbwai na iwe mbwai. Akapotezea oda alizopewa na wakuu wake, viongozi wake wa juu. Walimwambia asubiri, kumbuka. Mwamba akaingia mzigoni. Jamaa akaingia mle bwana kwenye kile chumba, akawatandika Al-Qaeda wote, akawamaliza mbaya, akafanikiwa kuwaokoa wale washikaji zake, yani wale wanajeshi wa Kimarekani. Sasa ilipofika kesho asubuhi, kiongozi wake akampa barua na kumwambia kwamba umefukuzwa kazi kwa kile ambacho ulikifanya jana, haukusikiliza orders ulizopewa, wakuu wako wamekupa oda, wewe ukalazimisha kwenda, umefukuzwa kazi kuanzia sasa. Na jamaa akampigia saluti pale na kusema kwamba wewe ni miongoni mwa wanajeshi bora sana tushawahi kuwa nao, lakini mimi sina cha kufanya. Jamaa akageuka pale na kumwacha pale pale. Basi muda ule kama kawaida, jamaa ikabidi arudi nyumbani kwao ambako ni California huko Marekani. Akakutana na mkewe Kate. Kama kawaida Kate alivyomuona tu jamaa akamdandia, akamwambia sasa hivi ni muda wa kwenda kumwaga mayonnaise, utamwaga mayonnaise mpaka ukome. Wakaspendi muda wao pamoja pale wakizimwaga. Unajua jamaa alikuwa vitani kwa muda mrefu sana, sasa mayonnaise zilikuwa zimejaa kweli kweli. Na Kate mkewe alifurahi sana kumuona bwana John, lakini John ilikuwa ni ngumu sana yeye kuadjust, kutengeneza maisha yake katika maisha ya kawaida. Kumbuka jamaa amekuwa muda mrefu sana vitani. Sasa akawa amepata kazi ya ulinzi bwana, ili angalau aanze kuwa bize na kujiona na yeye kwamba ni mtu yani yuko useful, anafanya kitu fulani. Sasa upande wa pili kuna jamaa fulani hivi ambao walikuwa ni majambazi kweli kweli. Sasa na bosi wao ambaye anaitwa Rome wakawa wametengeneza mpango wa kwenda kuiba kwenye duka la urembo. Yani tukizungumzia urembo, mfano yale mabangili ya dhahabu, sijui mapete ya dhahabu na vitu kama hivyo. Sasa akawa ameingia kwenye hiyo duka ambapo partner wake Morgan na binti mmoja Vesera pamoja na Bennett walikuwa wanasubiri huko bwana. Sasa Rome akawa anajifanya kuangalia angalia zile diamonds ambazo ziko mle ndani na kuangalia vidani mbalimbali, lakini ghafla bwana wakavamia, wakatoa piu piu na kuwapiga watu wote telo bwana, chini ya ulinzi. Jamaa akatengeneza distraction pale, akamkamata mwanamke mmoja na kumuonyeshea piu piu yake ile kwamba oya, nitakupiupiwa kichwa chako kudadadeki. Lakini diamonds au almasi zilikuwa ziko kwenye kioo ambacho ni bulletproof, yani hauwezi ukapasua kwa risasi au kwa kitu chochote. Sasa akamkamata Angela na kumwambia nitamuua huyo Angela mpaka pale ambapo utafungua hapo unitolee hizo almasi zote zilizomo humo ndani. Ikabidi yule mmiliki wa ile duka afungue pale. Sasa baada tu ya kufungua ule mlango wa kioo cha bulletproof, kumbe Angela pamoja na Rome walikuwa ni timu moja bwana. Rome akampa bastola moja Angela, kumbe muda wote walikuwa wanafanya kazi pamoja bwana. Wakakusanya diamonds zote pale, yani wakakusanya kweli kweli. Lakini mmiliki wa lile duka alivyomrecognize Rome, akawa amemjua Rome bwana. Rome akasema isiwe tabu, akamtandika piupiu ya kichwa kwa dadadeki. Jamaa akaanguka chini. Sasa akati wa jamaa wanaondoka, gari ya polisi na yenyewe ikawa inafika pale. Oya, Rome alikuwa hana huruma, akachukua machine gun na kuanza kuzimwagia kwenye gari ya polisi. Lakini Morgan akashuti lile gari la polisi na mashine moja nzito sana ikalipuka mbaya yani. Alafu wao wakaingia kwenye gari yao wakasepa bwana. Sasa turudi kwa bwana John. John akawa anafanya kazi kwenye kampuni moja kubwa sana na yeye ni mlinzi pale. Lakini akiwa pale jamaa alikuwa yuko bored sana. Unajua kazi hujazoea kukaa tu, ulizoea kuwa vitani muda wote, unajificha, unafanyaje, unapambana. Lakini sasa huku unakaa tu unaangalia mambo gani yanaendelea, unajua kazi za ulinzi tena. Na jirani yake bwana Joe ambaye alikuwa anafanya wote kazi, yani mfanyakazi mwenzie, alikuwa anatumia muda mwingi akicheka na kusoma magazine. Si unajua tena majarida yale ya Sani ya nini enzi hizo wakina Kipepe na vitu kama hivyo. Jamaa anacheka kwelikweli. Sasa Joe akamwambia kwamba ukifanya kazi vizuri, anamwambia John kwamba utakuwa promoted, yani utapandishwa cheo ndani ya miaka 2. Lakini John mwenyewe akawa amegundua kwamba Joe amefanya kazi ya ulinzi pale kwa zaidi ya miaka 9, lakini hajawahi kupandishwa cheo hata siku moja. Lakini ghafla bwana, simu ikawa imeingia kwamba mtu kwenye floor ya 12 analeta vurugu na anamfokea ex girlfriend wake bwana. Sasa John pamoja na Joe, kwa sababu wao ndio walinzi pale, ikabidi wakimbie kwenda mpaka hiyo floor ya 12 kwenda kumzuia yule bwana. Lakini jamaa akawa mbishi bwana, ikabidi John amkamate jamaa kwa nguvu na kumshusha moja kwa moja mpaka chini. Lakini kumbe huyu jamaa bwana alikuwa ni mtu mkubwa kwelikweli, alikuwa na bodyguards wake ambao ni mabouncer kwelikweli, na mabouncer wake walivyomuona bosi wao wakaja kumsogelea pale, na jamaa ikabidi amgeukie John sasa. Oya, wale mabouncer wakataka kuanza kumpiga John, lakini John alikuwa ni mtu hatari. Kumbuka huyu jamaa ni mwanajeshi bwana. Akaanza kuwatandika. Aliwatembezea kipigo cha mbwa mwitu kudadadeki. Na akamchukua yule mzee yule ambaye yuko na wale bodyguards, akamlusha bwana mpaka akavunja kioo akadondokea nje. Yule jamaa alikasirika sana yule mzee na kumwambia John kwamba mwisho wa kazi yako ni leo, wewe mshamba. Unanipiga mimi? Kweli bwana. Siku yake ya kwanza kazini akakutana na hilo sanga sanga, jamaa akafukuzwa kazi. Yaani leo ilikuwa ni siku yake ya kwanza na ya mwisho kudadadeki. Sasa baadaye John na Joe wakawa wametoka na kwenda kukaa sehemu wakipiga ulabu kidogo. John akamwambia kwamba kusema kweli bwana, mimi mambo ninayoyajua peke yake ni mambo ya jeshini. Mimi sijazoea kazi za ulinzi hizi. Nikajua kwamba mtu akileta vurugu kama vile unamwashia moto kweli kweli. Sasa inakuwa ngumu sana kufanya kazi za kawaida ukiwa mwanajeshi, kurudi uraiani ni kazi sana. Lakini Joe akamwambia, ndugu yangu, maisha yanabadilika na unatakiwa uappreciate, yani ufurahie wewe muda ulioupata wa kukaa na rafiki zako na familia yako na ndugu zako. Unajua ni ngumu sana kuwa mbali na ndugu zako. Sasa upande wa pili, Rom pamoja na Angela walikuwa wako kwenye chumba cha hoteli. Angela akawa na wasiwasi sana kuhusu kile kilichotokea. Mnawakumbuka hawa? Hawa ndo wale majambazi wetu eh? Akaambia kwamba mambo yaliyotokea kwenye lile duka yalikuwa ni mambo ambayo hayakutegemewa kutokea. Wale watu wote tuliowaua imetuweka kwenye hatari kubwa sana. Lakini Rom akasema nilimuua yule meneja wa lile duka kwa sababu jamaa alinijua na alitaja jina langu, lakini wengine wote kweli wamefariki, lakini haikuwa kwenye plani yetu. Na kumwambia Angela kwamba usiogope mama, kila kitu kiko sawa mikononi mwangu. Na ghafla bwana, jamaa akaanza kumchum very passionately, alafu kichupa cha mayonnaise kikataka kufunguka, lakini ghafla bwana, simu ikaita pale, na huyu jamaa akamwambia, najua umeiba hizo diamonds, tafadhali naomba uzirudishe haraka iwezekanavyo, na mimi nitakupa milioni 6 dollars ambayo ni sawasawa na bilioni kama 15 sijui kwa pesa ya Kitanzania. Kweli bwana, wakawa wamekubaliana kwamba waonane siku inayofuata. Sasa jioni ile, upande wa pili, Joe kwa sababu yeye alikuwa na gari, akamdrop off John nyumbani kwake na kumwambia kwamba tafadhali kile kilichotokea kazini kifanye kuwa siri, familia yangu isije kajua. Kweli bwana, Joe akakubali, alafu akasepa. Sasa John alipofika nyumbani akaulizwa na mkewe, siku yako iliendaje baby? Jamaa likadanganya bwana, kaambia kila kitu kilienda sawa. Lakini muda mfupi baadaye bwana, kumbe kile kitu chote kilichotokea kilikuwa recorded na waandishi wa habari bwana. Televisheni ikawa inaonyesha kwenye taarifa ya habari kile kilichotokea bwana, kile ambacho John alikifanya bwana. Kate akawa amejua kwamba mume wangu kumbe huko kazini hakukuwa poa kama anavyosema. Lakini Kate alikuwa anajua kwamba mume wake ni ngumu sana ku adjust, yani kuwa na maisha ya kawaida huku uraiani, kwa sababu alikuwa ameshazoea maisha ya vitani. Sasa akamwambia mume wangu, sikiliza, naomba twende kwenye trip tukarelax, kwa sababu najua mume wangu unahitaji nafasi ya kupumzika, angalau uweze kuyasahau yale ya jeshini kidogo. Mwanzoni bwana John alikuwa yuko hesitant, yani kama anataka hataki hivi, lakini baadaye akakubali. Sasa siku inayofuata yule jambazi mmoja yule Morgan akawa ameenda kwenye gereji kwenda kuchukua gari ambalo watalitumia, lakini yule fundi gereji akamwambia bwana Morgan, kwa nini usichukue hii minivan, yani hiki kinoa fulani hivi? Lakini bwana Morgan akaacha ile gari Akachukua gari ambayo walikuwa hawajakubaliana, ambayo ilikuwa ni gari mpya kabisa, Cadillac ambayo ilikuwa ni mpya kweli kweli. Sasa upande wa pili pia John pamoja na Kate wakawa wametoka wanaenda kwenye hiyo safari yao, vacation yao yani, si unajua tena. Wakawa wameendesha kwa muda mrefu sana, na baadaye wakasimama kwenye kituo cha mafuta waongeze ongeze mafuta kwenye gari yao, lakini pia waingie wachukue chukue snacks na nini, vitafuna tafuna vya hapa na pale. Lakini kwa coincidence, yani kwa bahati mbaya ama nzuri, oya, kumbe na wale majambazi na wenyewe walikuwa wamepumzika pale na wao wanaenda kwenye safari yao ile. Sasa John alipoingia kwenye lile duka kuchukua chukua vitu, Kate akawa amebaki pale, yupo kwenye gari. Sasa Rom akiwa anajaza mafuta kwenye gari, ghafla bwana, gari ya polisi ikawa imekuja pale. Kumbuka yuko na wale wenzie mle kwenye magari yao, na wakaanza kuwa na wasiwasi. Polisi akawa hajawagundua kabisa, hawajui kwamba ndo hao waliofanya tukio. Akaanza kuongea na bwana Rom. Wengine wakawa wanaangalia, wengine wakiwa mle dukani, wengine wako kwenye gari, wanaangalia kinachoendelea. Sasa Rom akiwa anaendelea kuongea na yule afande Morgan, akawa na wasiwasi kweli kweli, na ile wasiwasi ikamfanya jamaa atoe bastola bwana na kumsogelea polisi na kumtandika piu piu za kichwa bwana. Oya, Rom alikuwa ametulia tu na anachukulia ile issue kawaida kwa sababu polisi alikuwa hajawashtukia, lakini Morgan kwa sababu ameharibu vile, ikabidi Rom aanze kutandika risasi pale, yule polisi asiondoke sasa, kwa sababu akiondoka pale anaharibu kila kitu. Sasa John aliposikia zile piu piu nje, akakimbia kutoka mle dukani bwana kwenda kuangalia ni mke wake ametandikwa au nini kinachoendelea. Ile anakimbia sasa, Bennett akamtandika konga moja, John akaanguka chini bwana, na Angela akamtishia yule mfanyakazi wa mle dukani kwamba atamtandika ya kichwani. Wakageuka na kuanza kuondoka. Sasa wakawa wameamua kuchukua gari ya John. Sasa ile wanafungua milango wakashangaa kumuona Kate akiwa ndani ya gari. Wakamkamata kama mateka bwana. Endapo polisi wakitaka kuwazuia wasije wakapiga risasi moja kwa moja kwa sababu wako na teka, wamemteka mtu. Sasa ile John anainuka hivi kwa sababu alikuwa amezimishwa kabisa, anaona mwanamke wake anakamatwa, anachukuliwa. Oh yeah. Jamaa akachanganyikiwa, akainuka chap. Lakini Morgan, ili jamaa alikuwa na roho mbaya sana, likapiga risasi kwenye gari yao ile ambayo ilikuwa inamwaga mafuta pale, alafu mlipuko mkubwa sana ukatokea pale kwa sababu kilikuwa ni kituo cha mafuta, kumbuka. Sasa kwa bahati nzuri Mungu akawa amemsaidia John bwana, akawa amesurvive kabisa, ametoka kwenye moto akiwa yuko salama kabisa. Na alipotoka nje akawaona wale majambaka wanaondoka na gari yake na mke wake. Jamaa akachukua gari ya polisi, akamwona afande ambaye ameumia pale, akamsaidia na kumweka pembeni, akapiga simu polisi kuomba backup bwana. Lakini upande wa pili Rom akawa amegundua kwamba John anawafuata akiwa amechukua gari ya polisi. Akawaambia wenzie kwamba aya, mwageni risasi kwa yule mpuuzi, anaanza kutufuata eh. Oya, mashine zikaanza kumwagwa pale. Lakini kumbuka John ni mwanajeshi huyu jamaa, ndo kwanza ametoka jeshini juzi tu, hata wiki hana. Sasa zile tactics, yani ule uwezo wa kijeshi ulikuwa umemjaza kwelikweli. Akaanza kuwakwepa pale, na risasi nyingi alizomiminiwa hazikumfanya aondoke kwenye reli. Maana ingekuwa mtu mwingine angepaniki kwelikweli. Sasa bwana Rom kwa sababu yeye ndo alikuwa anaendesha, akajaribu kutaka kuligonga gari ya jamaa, lakini John alikuwa yuko makini kwelikweli. Sasa baadaye John akawa amemgonga Rom, magari yao yote yakaanza kuingia vichakani, polini, yamepoteza direction bwana. Lakini ilibaki kidogo sana gari ya Rom ianguke kwenye mwamba mrefu kwelikweli, kuelekea kwenye maji, ikawa imesimama. Lakini gari ya John ikawa inakuja kwa spidi kali huko, wakaitandika risasi za maana, gari ikapaa moja kwa moja mpaka kwenye maji, na wale wauni wakaendelea kuitandika risasi ile gari wakati iko juu bwana, ikalipuka ikiwa juu kwa juu. Lakini kwa bahati nzuri John akawa ameruka mapema kabla gari hata haijalipuka. Sasa akawa amedumkia kwenye maji, lakini Rom pamoja na wenzie wakawa wanajua kabisa kwamba John ameshafariki pale, na Kate mkewe akawa anapiga makelele na lia kwelikweli, akiwalaumu kwamba wamemuua mume wake. Angela akamaindi bwana, akatoa piu piu pale na kumwekea telo, unaongea nini wewe mwanamke? Lakini Rom akamwambia Angela, acha, kumbuka Kate tutamtumia kama insurance yetu, atatulinda dhidi ya polisi. Polisi wakigundua kwamba tumeteka mtu hawatoweza kurusha risasi hata moja. Lakini wao kwa wao pia wakaanza kuzinguana bwana. Morgan pamoja na Viscera wakaanza kupigana pale. Rom akageuka na kumwambia, wewe hebu acheni upuzi. Akawa amekasirika, akatoa piu piu na kumwambia, hebu acheni kugombana gombana wajinga nyie, tunatakiwa tu focus na kutoroka hapa.
Gari imeshaharibika hii tuliokuja nayo huku, inabidi sasa tuanze kutembea kwa mguu. Sasa wakawa wameamua waanze kutembea taratibu, kufuata njia hii ya matope kwenye swamps ili kuweza kuwauza mapolisi bwana, wasije wakawafuatilia ambako wanadhani watakuwa wameenda. Lakini wakiwa pale, mara ghafla bwana, Angela akamtandika bonge la banzi Kate, kwa sababu Kate alimtukana Angela bwana. Sasa kule Sheli sasa ghafla bwana, gari ya polisi ikawa imefika pale na Detective Van Biel akawa amefika pale kwenye kile kituo na akawa amejua, amesikia ile redio ambayo John alipiga kwamba jamani, naomba backup, naomba backup, naomba backup. Akawa ameelewa kwamba kuna ajali imetokea karibu na mwamba kule. Basi akatoka pale na kuendesha kule moja kwa moja. Sasa alipofika kule, John alikuwa yuko hai bado bwana. Na mshikaji alivyomwona John akajua ndo wale bwana, akatoa piupiu na kumwekea, wewe ni nani? John akasema kwamba mke wangu ametekwa, ametekwa na majambazi ambao walifanya vurugu pale kwenye kituo cha mafuta. Sasa huyu detective akamwambia John kwamba sikiliza John, hii kesi iko mikononi mwetu sasa. Wewe tulia, sisi tutapambana na hii kesi na kuhakikisha kwamba mkeo anarudi. Na kumwambia John kwamba hii ni hatari sana, hao watu ni watu hatari sana. Lakini John akamwambia kwamba sikiliza, mimi mpango wangu ni kumuokoa mke wangu. I don't really care. I don't care who they are. Lakini mimi ninataka kumuokoa mke wangu. Lakini huyu jamaa akamwambia kama kweli unataka kumuokoa mkeo, basi fanya fast, kwa sababu wale watu hawafai, watampoteza ndani ya dakika moja. John akachomoka pale bwana, spidi kweli kweli. Upande wa pili, Rom pamoja na kikundi chake wakawa wanatembea kwenye mapoli mle, huku Kate amebebwa na Morgan. Na muda huo Kate akaanza kuleta vurugu huku akiwa amebebwa na Morgan. Oya, Angela akamind kweli kweli, akaenda akamtandika bonge la mkofi, na Bennett akamshika Kate bwana, akamshika kwa nguvu kweli kweli. Na Morgan akasema, boss, angalia maji yamekuwa mengi sana huku tunakopita, yanatusumbua kweli, kwani tusitafute njia nzuri? Sasa bwana Vesela akaanza kuleta maneno pale, anaongea shombo kweli kweli, akimzungumzia Morgan. Rom akakasirika. Rom mwenyewe anamtegemea Morgan, unajua mtu mweusi ana miguvu kweli kweli. Rom akatoa piupiu yake akamtandika Vesela, wakamwacha pale pale. Lakini muda mfupi tu baadaye John naye akawa amefika pale na akakuta damu kwenye mti, ule mti ambao Vesela alikuwa ametandikwa pale, lakini mwili haupo. Alivyoangalia hivi akawaona mamba kibao. Inaonekana kwamba ule mwili uliliwa na mamba. Muda mfupi baadaye Rom kumbe naye alikuwa na bosi wake bwana, akawa amepigiwa simu na bosi wake. Bosi akamwambia, wewe kwa nini umefanya mambo ya hovyo kiasi hicho? Mmefanya nini? Akamind kweli kweli. Lakini Rom akamwambia bosi, sikiliza, usituzingue hata kidogo. Sisi ndo tuliofanya kazi yote na hizi diamonds tutazihifadhi kwa ajili yetu, tutagawana wenyewe, wewe haikuhusu tena. Lakini bosi wake akamwambia, sikiliza wewe, mkifanya hivyo yatakayowakuta hamtoamini macho yenu. Akamtishia kweli kweli. Lakini wakiwa pale sasa wamekaa wanapumzika, ghafla bwana, helikopta ikawa inapita juu yao. Rom akakata simu na kuanza kukimbia na timu yake. Sasa wakiwa wanaendelea na safari yao mle mapolini, Morgan akaanza kulalamika kuhusu safari yao ilivyokuwa ya hatari, na Rom akamwambia hebu acheni ujinga, kulalamika lalamika kama watoto wadogo kila siku. Baadaye akamgeukia Kate na kumwambia, Kate, wewe ni mtoto mzuri sana, niambie wewe una mawazo gani kuhusu safari hii? Oya, Kate kwa sababu alikuwa amekasirika akaanza kumtukana Rom, na lengo la Kate kumtukana Rom ili Rom akasirike, labda amwachie au whatever. Lakini Rom akaendelea kusema, ha, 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 wewe ni mtoto mzuri sana, asingekuwa Angela ningekumwagia mayonnaise kabisa wewe. Lakini Angela najua atakasirika sana nikikumwagia mayonnaise. Lakini John bado akawa anaendelea kuwafuatilia bwana. Akawa amefika sehemu akaona kuna sehemu hapako sawa sana, panamtisha bwana. Ile hajashtuka vizuri, ghafla bwana net ikatokea ikamdaka mtego, kumbe ulikuwa bwana. Lakini kwa sababu jamaa alikuwa ni mwanajeshi balaa, akachana kwa sababu alikuwa na kisu mfukoni, akaruka kutoka juu kule mpaka chini, ile anatua tu chini, jamaa akamwekea mashine kichwani, akamwambia we mpuzi ni askari eh? John akamwambia hapana bro, mimi sio askari, ninamfuata mke wangu. Lakini ile jamaa likawa halimuelewi John. John akamgeuza yule jamaa na kumbana, akamwambia angusha silaha. Jamaa akaangusha silaha, John akamwacha pale, yeye akasepa. Lakini kabla hajamaliza kujielezea vizuri, akatokea mtu mwingine akamtandika John bonge la banzi la kichwani. John akazima pale pale. Lakini upande wa pili pia maafande maaskari walikuwa wanatumia boti kuzunguka kwenye lile swamp la maji lile, wakiwatafuta wale wapuuzi majambazi.
Na wakawa wanakaribia kabisa ambako hao majambazi walipokuwepo. Sasa Kate baada ya kusikia boti la askari akaanza kupiga kelele ili angalau askari wajue kwamba wako pale. Bennett akamkamata na kumziba mdomo balaa. Baadaye John amekuja kushtuka, kumbe ameshatekwa bwana. Baada ya kuzinduka, amewekwa kwenye chumba kimoja hivi na jamaa wako mbele yake pale waliomteka. Na hawa jamaa walikuwa wanajua John ni askari bwana, na walijua kwamba John alikuwa hapa kwa ajili ya kuwakamata kwa sababu jamaa walikuwa wanafanya mambo ya illegal. Sasa jamaa wakaanza kumtesa John bwana. Wanamtesa, wanamuuliza kwamba wewe ni askari. John anakataa, lakini jamaa hawamwamini. Baada ya muda mfupi John akawa amepata mbinu. Akawa amebuni mbinu. Akasema kwamba sikilizeni, mimi ni kweli askari, na kwa bahati yenu ni kwamba wenzangu wanakuja wananitrack, mimi nina GPS ndani yangu, sasa wanajua wapi nilipo, wanakuja sasa hivi. Oya, wale jamaa wakawa wamechanganyikiwa kweli kweli baada ya kusikia yale maneno ya John. Sasa John akawa ametumia chance hiyo aliyowarubuni kumkamata mmoja wao bwana. Akawa amevunja kile kitu alichokuwa amefungiwa pale na akajifungua kamba, akamtandika jamaa mmoja na kumfuata mwingine. Oya, akawa amewatandika mbaya sana wale jamaa na kuwaacha pale pale, alafu yeye akasepa zake. Sasa John akawa amerudi polini mle, lakini alikuwa ameshapoteza network na hajui wapi aelekee sasa, ambako mkewe pamoja na Rome watakuwa wapo. Jamaa akaendelea kwenda mbele tu yeye. Alipofika sehemu karibu na mto ule, akawa amewaona Rome pamoja na timu yake kwa mbali wakiwa wanaingia kwenye kijumba fulani hivi ambacho kama kimetelekezwa, lakini kwa bahati nzuri mkewe bado alikuwa yuko hai bwana. Na hawa wahuni walivyoingia kule wakawa wamegundua kwamba umeme haupo, umekatika. Sasa Rome akamtuma Morgan kwamba nenda katafuta generator, lakini Morgan akamwambia, bosi, mimi naogopa bwana. Kwa hali iliyopo sasa hivi nikienda peke yangu ninaogopa kabisa. Sasa jamaa alikaanza kuambia kitu ambacho kishawahi kumtokea akiwa mtoto mdogo. Kilikuwa ni kitu cha aibu, wenzake wakamcheka pale kweli kweli. Lakini ikabidi akubali bwana. Morgan akatoka na kwenda chini, kweli akakuta generator liko kule chini. Akaanza kujaribu kuliwasha, lakini kwa bahati mbaya bwana, John alikuwa amejificha kule kule, naye akamlukia bwana, wakaanza kutandikana. Morgan akachukua machupa na kumtandika John bwana, lakini John akawa amefanikiwa na kumtia bisu la tumbo pale, Morgan akaanguka chini. Sasa Rome naye bosi mtu sasa akawa ametoka nje ili apige simu bwana, kumwambia mtu wao, kwa sababu alikuwa na mtu ambaye anawaandalia gari, anamwambia bwana, hebu fanya haraka hilo gari liweke tayari, tukifika hapo sisi ni kuingia na kusepa tu. Lakini pia akawa amemtuma Bennett kwenda kuangalia boti ambayo ilikuwa karibu yao pale, na baadaye akawa amemwambia hebu kwanza mcheck Morgan huko chini kwa sababu ametumia muda mrefu sana. Ile Bennett anatoka tu, John akamvamia Bennett bwana, na oya, vita ikaanza kupigwa pale. Bennett naye alikuwa vizuri kweli kweli, lakini John akamuweza Bennett na kumuua pale pale na kumuhifadhi kule chini, akawaweka wote pamoja bwana. Sasa yule detective bwana, yule bwana Van akawa amefika pale, amekutana na John, na huyo alikuja kimya kimya kweli kweli, na akamwambia John, John, sasa polisi tumeshafika, tuachie tufanye kile tunachoweza kukifanya. Lakini John akakataa, akasema mke wangu yuko huko juu. Na Detective Van akamwambia basi sawa, endelea. Sasa muda huo John akawa amezima umeme. Kumbuka Morgan ilikuwa limewasha ule umeme. Na baada ya umeme kuzimika, Kate akawa amegundua kabisa kwamba mumewe atakuwa amekuja pale. Naye akawa amepata chance ya kutoroka bwana. Lakini kwa bahati mbaya Angela akawa amemkimbizia na kumkamata. Wakaanza kupigana pale. Lakini kumbe Kate naye mambo yalikuwemo kidogo, akawa amemtandika bonge la teke Angela, akawa amelukia huko bwana. Lakini kwa bahati mbaya Angela akawa amemkamata tena na kumwekea piu kichwani bwana, kwamba nitabutua kichwa chako mshamba wewe. Baadaye John naye akawa amefanikiwa kuingia kwenye kile chumba ambacho Rome alikuwepo, akawa amepitia dirishani bwana. Lakini yule detective naye akawa amefika pale kwa sababu Rome alikuwa amemwekea telo John, akamwambia weka bastola yako chini mshamba. Na huyu detective bwana akaambia Rome, naomba uniambie diamonds ziko wapi. Lakini Rome akamwambia huyu detective kwamba kama unataka diamonds mtie bastola ya kichwa huyo John, kwa sababu huyu ndiye msumbufu kati yetu. Oya, John akashangaa mbaya kwa sababu yule detective akamwekea piu piu kichwani bwana John. Na ndipo hapo nagundua kwamba huyu naye ndiye ambaye alikuwa anaongea muda wote na Rome. Yaani huyu ndiye bosi wake na Rome. Jamaa lilikuwa linapenda sana rushwa.
Sasa kwa dakika moja akati Rom anaongea, huyu detective akawa anamsikiza Rom huku bastola akiwa amemuoneshea John. Kumbe muda huo John akawa ameutumia effectively. Ikawa ni opportunity kwake bwana. Akamlukia yule detective na kumtumia kama shin guard yeye. Akawa amemweka mbele yake ili bwana Rom akiwa anapiga risasi zake zimuishie yeye. Sasa baada ya kile Rom ikabidi akimbie, kama ameshagundua kwamba huyu bwana John sio mtu wa kawaida. Akawa ameenda kuonana na Angela kule chini. Wakawa wamemkamata Kate, wamemshika na kuondoka naye. Na Rom akatandika bastola tenki la mafuta ambalo lilikuwepo karibu na pale kufanya moto mkubwa kwelikweli ulipuke pale. Lakini John kama kawaida yake bwana akawa ameruka mapema, yani ile inalipuka na yeye anaruka, akawa amedumbukia kwenye mto ule. Sasa ile John anapotoka tu kwenye maji, kulikuwepo kuna askari wa majini akawa anataka kumkamata John akijua kwamba yale yote yaliyotokea pale John ndiye aliyeyafanya bwana. Lakini John akawa amemuwahi huyu askari, amemuoverpower, akachukua boti yake na kuanza kuwafuata wale wapuuzi. Na Rom akachukua ile gari ya detective, wakaingia mle Angela pamoja na Kate, hao wakaanza kusepa. Sasa kwa sababu waligundua kwamba polisi wanawafuata, ile gari ilikuwa ni ya polisi kumbe, wakawa wameamua kuipotezea ile gari bwana. Wakawa wamesimama sehemu na kusimamisha truck, lori bwana. Na waliposimamisha lori wakawa wanaomba lifti, yule dereva anakataa, lakini wakaamua kumuua bwana. Wakachukua lile lori na wakamchukua Kate na kumfunga pingu nyuma pale. Sasa John akiwa kwenye ile boti akawa amesikia kwenye redio ile radio call kwamba dereva wa lori ameuawa bwana na lori lake limetekwa. Akawa amekumbuka yale mazungumzo ambayo Rom alikuwa anaongea na yule jamaa aliyemwambia kwamba awaandalie gari bwana. Sasa akawa amegundua kwamba hawa wajinga wanaenda sehemu moja inaitwa Marina. John akaamua kwenda kule moja kwa moja. Sasa alipofika Marina akawa amemuona John akiwa anaendesha lile truck bwana. Akawa amekimbia haraka na kurukia kwenye ile truck na akamdaka Angela dirishani kwenye gari wakati gari inatembea, akamshika shingo na kumchomoa dirishani bwana. Oya, akawa amemuua pale pale. Na zile diamond, yani zile almasi zikawa zimeanguka na kumwagika zote pale chini. Oya, Rom baada ya kuona vile akaendesha ile gari kuingia kwenye mabanda banda bwana, ili tu miti ya ile banda imchome John aanguke, lakini John akajishikilia kweli kweli. Baadaye John akaanguka bwana, na gari ikaenda kugonga nyumba ambayo ilikuwa mbele, ambayo bwana Rom alikuwa hajaiona. Bonge la mlipuko likatokea pale. Sasa Rom akaruka kwenye gari bwana, baada ya ule moto bwana, akawa amemwacha Kate akiwa ndani ya gari. Kumbuka Kate amepigwa pingu, hawezi kutoka pale. Oya, John akakimbia kwelikweli kufuata lile gari bwana. Na ile gari ikawa imegonga ile nyumba huku inawaka moto bwana, ikawa imepitiliza moja kwa moja mpaka mtoni. Na John akatoka pale akakutana na Rom kule ndani, wakaanza kupigana bwana, huku moto unawaka kwelikweli. Wakapigana vibaya mno, na Rom alikuwa yuko vizuri, wakatandikana mbaya pale, lakini baadaye John akawa amefanikiwa kumrushia bwana Rom kwenye moto. Yeye akatoka pale kwa spidi kweli kweli kuruka kwenda kumuokoa mkewe bwana. Na kumbuka lile gari limedumbukia kwenye maji na Kate yuko kwenye lile gari, alafu gari imezama. Jamaa alivyorukia kwenye maji bwana, akaingia mpaka chini, akamchomoa mkewe na kuanza kumfanyia huduma ya kwanza. Anamfanyia inaitwa CPR bwana. Anambonyeza kifuani, anamvuta hewa bwana. Baada ya muda mrefu sana, jamaa akanajua mwanamke wake kwisha bali. Lakini bahati nzuri Kate akainuka na kuamka bwana na kuanza kupumua tena. Lakini wakiwa wanadhani wako salama, ghafla bwana Rom yule ambaye ameungua kila kona ya mwili wake akatokea pale na kumkaba na mnyororo bwana John shingoni. Lakini John akapambana, akavuta ule mnyororo na kumbana nao ye mwenyewe Rom bwana. Na Rom akakata roho pale pale. Oya, John na Kate wakakumbatiana pale wakifurahi bwana kwamba wameokoka kwenye hili janga. Na muda huo sasa chuma za polisi zikawa zinaingia hapo bwana. John akamwambia kwamba tungejua tungeenda zetu tu beach mpenzi wangu. Angalia tumekuja mbali huku na haya yametokea. Wakacheka pale na kufurahia yani kwamba wako salama. Mwamba alisema oya, mke wangu hamtomchukua. Hamna kitu kinauma kama mke brabo. Jamaa akaamua kufight kweli kweli kuhakikisha mkewe anapatikana. Oya, ule muda wetu wa kusoma comment za kishujaa umefika. Comment ya kwanza inatoka kwa Jasmine. Anasema, hey, my name is Jasmine from USA. I love you so much. I'm really proud of you. You are the one who made me love Swahili movies. So I can't stop telling you I love you. Hey Jasmine, I love you too, Jasmine. Thank you. Thank you so much for watching these movies and I'm thrilled kwamba unapenda movie zetu. Huyu anaitwa Nusra Jafal anasema DJ, movie zako nazipenda sana. Pia mimi sio mtu wa kupenda kuandika comment, ila jinsi unavyosoma za wengine unanifanya nisikie wivu. Lakini ninapenda sana movie zako. Makopa mengi kayamwaga. Nakwambia Nusra, leo nimesoma comment yako na wengine watakuonea wivu, au vipi? Huyu anaitwa Alan Elling anasema DJ, nakupa hongera kwa kazi yako. Ebu cheka basi. Huyu jamaa huyu bwana muhuni. Anasema nakubali sana, kamwaga kopa pale, nipo Burundi town, Bujumbura, mwanangu wa Buja. Nakukubali sana mwanangu kutoka Buja, bwana Alan. Wanangu wa Moza mmepungua sana siku hizi, siwaoni. Huyu anaitwa Sumaya anasema habari yako, jina langu mimi ni Sumaya, natokea nchini Marekani. Mimi napenda kazi yako sana, unajua kufanya movie vizuri kwa kweli, unakuaga unanifurahisha sana, makopa mengi. Oya Sumaya, asante sana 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 sana. Kwenye comment hapa nimeona mtu anasema naomba nikuoe. Sumaya umepata bwana hapa kwenye comment. Comment nyingine inatoka kwa Agnes Mwema anasema DJ, mbona mimi upande wangu movie zako hazikui kwa Kiswahili jamani, naboeka sana. Alafu mwingine akajibu hapa akasema mi hata ambayo nishaangalia imekuwa Kiingereza, mwanzo nilijua ni simu yangu, kumbe ndo namna hiyo hiyo. Huyu Agnes akamjibu akamwambia nilifikiri ni kwangu tu, nachoka mimi mjukuu wa Clemence Mwandambo. Sasa leo nataka niwaonyeshe, nikuelekeze namna gani ya kutoa hivyo. Unaenda kwenye sehemu ya setting pale. Unajua YouTube siku hizi wanatafsiri movie, wanataka ziangaliwe na watu wengi, hata kama unaongea Kiswahili wanaleta kwa Kiingereza ama kwa lugha zinginezo. Sasa nenda kwenye setting pale, kuna sehemu utakuta pameandikwa dubbing. Utachagua pale, alafu utachagua lugha ya Kiswahili. Utachagua lugha ya Kiswahili na hilo tatizo hautoliona tena. Huwa inatokea, lakini unaweza ukabadilisha kwenda kwenye lugha tofauti. Pole sana kwa wale ambao mmepata changamoto ya lugha gonga na huko. Hii comment nyingine inatoka kwa Valerian. Anasema hii sio movie tu, hata makazini hivi vitu vipo kabisa. Unachonganishwa na bosi wako. Anyways, life is not fair. Inatubidi tupambane. Mshindi ndo na survive. God bless you. Oya, asante sana mwanangu Valerian. Ni kweli mwanangu, ni kweli kabisa. Comment yetu nyingine inatoka kwa Aisha, anasema kwanza ameanza na kopa, alafu anasema habari, kama ambavyo umesema unatupenda na sisi tunakupenda pia. I wish you all the best Mr. Mayonnaise. Good luck my man. Oh Aisha, thank you very much. Comment yetu ya mwisho inatoka kwa Jennifer, anasema DJ unatoa vitu vikali sana, ila ungetoa hiyo sauti iliyosikika, ungeitoa sauti yako isikike vizuri. Sijakuelewa lakini sawa, nimepokea ushauri wako, asante sana. Kama umefika mpaka hapa mwisho, ninawaambia hivi, usiache kulike, usiache kusubscribe. Oya, ninawapenda ile kinoma noma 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 ya.